Nyinyi upendo wenu ni wa agape. Yaani najiuliza niwalipe nini? Mmenipa mzigo, mmenipa kazi na mmenipa deni kubwa. Lakini ninawashukuru zaidi na zaidi kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya, aidha pamoja au shirika moja moja. Kwa kweli kazi mnaofanya katika mkoa wa Singida ni ya mfano. Hongereni na mna kiungo kizuri ambaye kila wakati hata umwite usiku hepi atakuja, hata umwambie usiku wa manane kwamba tukutane tufanye kazi, na mimi atakuwa shuhuda wenu. Toka nimeingia hapa hakuna jambo na muacha yeye pembeni, kwa sababu najua sisi wote tunafanya kitu kimoja. Na hapa wakati mnasoma haya ambayo mnafanya, nikawa nasema ifike kipindi sasa hata hili neno la mashirika yasiyo ya kiserikali ikimpendeza Mungu nalo libadilike. Kwa sababu gani nasema hivi? Ni kweli kwa historia mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, lakini bila serikali kuridhia yangekuwepo? Bila sheria ambayo inaunda mashirika haya yangekuwepo? Yasingekuwepo. Kwa hiyo na yenyewe ni sehemu ya, ni mkono wa serikali. Kwa kuna haja ya kufikiri, kwa sababu mara nyingi mtu akisikia ile nani anaweza akaliona jambo lile ni negative. Kumbe wenzetu wanafanya kazi kubwa mno ya kuunga mkono juhudi za serikali katika kuleta maendeleo katika nchi. Sasa hizi brains zote tukiziweka vizuri, tukaratibu vizuri, naamini Singida tunaenda kupindua meza. Kwa dhamira yangu ya kupindua meza kutoka Singida mkoa masikini kwenda kwenye mikoa ambayo inafanya vizuri kiuchumi iko na mtaiona, na muda sio mrefu tutakuwa na workshops za kutosha. Serikali na nyinyi wenzetu tukae pamoja, kwa pamoja tutathmini hizi gaps zetu hasa ni nini, ziko wapi, nini kikafanyike, alafu tupangane, wewe kafanye huku, wewe kafanye hiki, kwa sababu wakati mwingine tunafanya bila kujua, tunarudia sehemu moja hiyo hiyo, wakati kuna gaps nyingine ambazo tumeziacha, tukizichanganya pamoja tumeinyanyua Singida. Lakini kubwa, sikutegemea kama mimi na wadogo zangu leo tutapata heshima kubwa ya vyeti na tuzo. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awabariki sana. Sikutegemea. Na hii tuzo na cheti hii ni deni tumepewa mimi na Gondwe na wale waliobaki nyumbani na mdogo wangu hapa. Tutaviheshimisha, tutavitendea haki, na nyinyi msije mkajutia kwa nini mlitupa hizi tuzo. Tunawahakikishia. Kwa tunaomba tuwashukuru sana kwa hivi vyeti, tunaomba tuwashukuru sana kwa hizi tuzo, na niwaahidi kabisa ushirikiano uliotukuka. Tutafanya kazi kwa pamoja, tuwe mfano wa kuigwa kwa Singida yetu, waje wengine wajifunze. Sisi tumeshakubaliana na wadogo zangu, tunataka kila jambo lilitokea sisi tuwe na pamoja. Kwa hata tukiwa namba 10 sasa hivi sisi hatujali, hata tukiwa wa mwisho, kuna mambo ni wa mwisho, lakini sisi tunaiangalia ile mwisho, tunaanza kutafuta nini na pamoja. Kwa hiyo tutatafuta pamoja, na kwa haki ya Mungu tutafanikiwa. Tumeshaanza kufanikiwa.
Nichukue nafasi hii kukushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wetu wa Mkoa kwa kukubali ombi letu la kujumuika pamoja nasi usiku huu, pamoja na mambo mengi ulionayo, lakini umeweza kujumuika pamoja nasi. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo letu la hafla hii fupi, kwanza tumekuwa tukitamani sana kukaa pamoja na wewe. Tulikuwa na forum mwaka uliopita, tulitamani uwepo, lakini kutokana na majukumu ulitupatia mwakilishi. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kaka yangu Godwin aliandaa pia forum ambayo alitamani sana kukutana na wanasekta ya NGO kwa mwaka uliopita, na tulijipanga tukawa tuko tayari, lakini ikatokea akapata dharura, akalazimika kwenda Dodoma, ratiba ile ikawa imevurugika.
Kwa hiyo tulipokaa tukaona kuna haja walau hata kama sio kuzungumza, walau kunywa maji kwa pamoja na kuweza kufahamiana. Serikali hii ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan imefungua milango sio tu kwa Wanasingida, sio tu kwa watumishi wa serikali, hata sisi wa sekta binafsi tumejikuta tukifanya kazi zetu kwa amani na utulivu bila tatizo lolote. Lakini kikubwa ambacho tunacho kwa usiku huu wa leo, tunajivunia mafanikio ambayo tunayo kama wanasekta ya NGO kwa mkoa wa Singida. Na baadhi ya mafanikio naomba niyaainishe kama ifuatavyo. Kwanza, tumeweza kuimarisha huduma za kijamii kama elimu, afya, maji safi, usafi wa mazingira na maendeleo vijijini kama ambavyo umewasikia wakurugenzi wakieleza. Lakini pili, tumeweza kuongeza ajira na ujuzi kwa jamii kupitia miradi mbalimbali ya kiuchumi kwa kutoa mafunzo hasa kwa makundi ya vijana na wanawake. Lakini pia tumeweza kuimarisha ushirikiano kati ya sekta za umma na binafsi katika kuleta maendeleo ya wananchi. Na mwisho, tumeweza kuongeza uhamasishaji wa wananchi kuhusu masuala ya maendeleo na haki za binadamu. Mheshimiwa, wewe umefanya kazi kwenye sekta hii kwa muda mrefu. Mashirika mengi au wafadhili wengi wamekuwa wakitoa fedha kwa mikoa mikubwa kama Dar es Salaam, Arusha na hivyo. Lakini pia inahitaji network kubwa. Sisi wapembezoni huku mara nyingi yawezekana tumekuwa tuna bidii ya kuandika, lakini tumekuwa hatufanikiwi kama wenzetu. Kwa hiyo tumeona kwa kupitia hafla hii fupi ambayo tuko nayo, tunafikiri pia unaweza kutusaidia namna ambavyo tunaweza kukabiliana na changamoto hii. Lakini changamoto ya pili ni changamoto za kiufundi na usimamizi wa miradi. Na changamoto ya mwisho ni ukosefu wa ushawishi wa utaalamu wa mashirika katika kutafuta rasilimali fedha. Hizo ndizo changamoto ambazo wanasekta ya NGO kwa mkoa wa Singida tunakabiliana nazo. Lakini pia tuna fursa kama ambavyo kauli mbiu yetu ya mwaka huu inasema ni tathmini ya miaka 5 ya mchango wa mashirika yasiyo ya kiserikali katika maendeleo ya taifa. Tumeangalia mafanikio, tumeangalia changamoto, lakini pia tunaangalia fursa ambazo zinapatikana. Fursa ambayo tunaiona kwanza ni kuimarisha ushirikiano wetu sisi mashirika yasiyo ya kiserikali, serikali pamoja na sekta binafsi ili kuongeza tija katika utekelezaji wa shughuli zetu sisi kama wana NGO ambazo zimewezesha kufanya haya yote ambayo tumeainisha. Tufikishie shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba sisi wana sekta ya NGO mkoa wa Singida tuko bega kwa bega na yeye kuhakikisha kwamba maendeleo ya Watanzania yanafikiwa kwa 100%.
Naitwa Dr. Suleiman Mutani, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Stars of Poverty Rescue Foundation hapa Singida. Leo tulikuwa na hafla fupi na mkuu wa mkoa ambapo pamoja na mambo mengi ambayo tumezungumza ni kwamba tulikuwa na mashirika yote yaliyokuwa hapo Singida na mkuu wa mkoa amekuwa ndio mgeni rasmi, na katika kutoa changamoto zetu pamoja na fursa tulizonazo ameahidi kwamba katika kipindi hiki ambacho mkoa wa Singida unaendelea kukua, ameahidi kwamba atashirikiana vizuri na mashirika yasiyo ya kiserikali hapa Singida Kuhakikisha kwamba yanapata fedha na yanaweza kutoa mchango mkubwa kwa wananchi katika mkoa wa Singida.
Kwa majina mimi naitwa Ivo Manyaku, ni mkurugenzi wa shirika la SEMA ambalo ni Sustainable Environment Management Action ambalo liko hapa Singida. Kwa siku hii ya leo ambayo tumekuwepo kwenye hili chakula cha jioni na mkuu wa mkoa, tunamshukuru sana kwa maneno ambayo amesema ya kututia moyo sisi kama taasisi zisizokuwa za kiserikali katika mkoa wa Singida, namna ambavyo atakavyotoa ushirikiano wa kukaa pamoja ili tuweze kuna namna gani tuka strategize ili kuhakikisha kwamba tunaweza kuwa na mfuko wa maendeleo wa mkoa wa Singida, na hii itatusaidia sana kuhakikisha kwamba tunakuwa na rasilimali fedha ambazo zitasaidia kuleta maendeleo katika mkoa wetu wa Singida. Lakini pia ameweza kuzungumzia namna gani wao watakuwa tayari kutoa msaada wa hali na mali ili kuhakikisha kwamba shughuli zinazofanywa na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali zinaendelea. Pia ameleta changamoto ambayo ni nzuri kweli kweli kwamba pengine jina hilo la mashirika yasiyokuwa ya kiserikali si sahihi sana, kwa sababu mashirika haya yanasajiliwa na serikali na anapewa fursa ya kutekeleza shughuli zao na serikali, na yenyewe ni sehemu ya kutekeleza shughuli ambazo zinafanywa na serikali. Kwa hiyo pengine angekuwa ni yaitwe mashirika ya kimaendeleo katika mkoa au katika nchi yanayosaidia kuleta maendeleo katika mkoa wetu, lakini pia katika nchi.
Kwa majina naitwa Musa Mohamed Shabani, ni mkurugenzi wa Bada Foundation. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa mkuu wa mkoa kwa kujumuika nasi kama wana NGO. Tunamshukuru sana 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 sana. Kwa kweli sherehe yetu imefani na tunamshukuru sana kwa kupokea zawadi yetu. Basi tunasema asante sana.
Kwa majina ninaitwa Stella Charles Mwagoa, ni mkurugenzi wa shirika la Tanzania for Equal Opportunity TAFEO linalofanya kazi zake ndani ya Singida kuhusu utetezi wa haki za makundi maalum pamoja na masuala ya kupambana na biashara ya haramu ya usafirishaji wa binadamu. Basi siku ya leo imekuwa ni siku nzuri sana kwa sababu tumekuwa na dina pamoja na mkuu wetu wa mkoa. Kwanza ni kitu cha kipekee mkuu wa mkoa kuwa na huo uwezo wa kuwa na utaratibu wa kuweza kukubali kushiriki pamoja na mashirika haya ambayo ni yanafanya kazi ndani ya serikali. Lakini zuri ambalo tumelipata leo ni namna tulivyoweza kumshirikisha juu ya mafanikio pamoja na changamoto zetu. Tumefurahi sana kuona namna anavyoiwakilisha serikali vizuri kwa mkoa wetu wa Singida, kwa sababu ametoa muda wake wa kuona namna ya kupanga pamoja tuzione. Yeye ameweza kutuambia namna nzuri sana kwamba changamoto sio changamoto, ni fursa za kukaa pamoja. Na hii tumeona namna nzuri ambayo mashirika yataendelea kufanya kazi kwa upana mkubwa, hasa alipoongelea swala la kwamba kuliko kujikita kwenye maeneo fulani ya miradi, ni bora tukae pamoja na kuzungumza namna ya kufanya kwa upana zaidi ili Singida yetu ifanyike katika maendeleo. Na hii tunaona ni wito mzuri sana kwenye serikali kwa namna inavyoweza kushirikiana na mashirika haya ili kwa pamoja tunaweza tukakuta tunaweza kuokoa watu wetu na au wananchi wetu wa Tanzania. Kwa hiyo tunafurahi sana, hii dina imekuwa ya manufaa sana na kila aliyeko hapa ameweza kuona namna ya kupata fursa kweli kupitia namna ya shirika jinsi lilivyo. Asante.